Kwa jina naitwa Deogratias Ndamgoba, mimi ni mstaafu, niko hapa Mbeya. Huyu binti yangu Gloria Kibira ni mtoto wangu, mtoto wa kaka yangu ambaye alikuwa ni afisa ustawi wa jamii hapa hapa Mbeya kwenye jela ya watoto, lakini bahati mbaya siku ya tarehe 3 usiku alikufa katika mazingira ya kutatanisha, na kesi iko polisi, polisi wanaendeleza na uchunguzi, na lakini leo tumefanikiwa kufanya postmortem ambayo tumepata kibali cha kuenda Bukoba kumzika, na sasa hivi tumemaliza misa, ndio tunataka kuondoka kwenda nyumbani. Safari inaanza sasa hivi kutoka Mbeya kwenda Bukoba kwa ajili ya mazishi.
Ninashukuru kwa kutuona, kwa kuja kumuaga mwenzetu Glory. Sina la kusema, ninawashukuruni sana. Kwa kweli ni msiba ambao unatusikitisha. Tulikuwa na mwenzetu baada ya masaa machache tukawa hatunaye tena. Kwa hiyo ninawashukuruni sana sana, na wale wanaosafiri nawatakia safari njema. Napenda pia kuwashukuru watu wa wizarani waliokuja kujumuika na sisi. Baba, tunaomba ufikishe salamu zetu. Pia ninawashukuru waheshimiwa waliopo na wale wa kutoka kwa mkuu wa mkoa. Nasema asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu. Pia nawashukuru watumishi wenzangu kwa sababu tumekuwa wavumilivu katika hili swala mpaka hapa tulipofikia. Jamani, Glory alikuwa ni mtoto ambaye ni mpole, mlikuwa wengi mnamuona ambao mlikuwa mnakuwa naye, na alikuwa pia ni mtu anayehudhuria hata kwenye jumuiya. Kwa hiyo tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea salama.
Sisi kwa upande wetu wa mahakama tumepokea habari hizi kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu muda si mchache sana. Nadhani wiki chache zilizopita tulikuwa na kikao na tulikuwa na marehemu, na marehemu alikuwa ni mdau mkubwa sana wa mahakama, na tungependa pia kutoa pole za dhati kwa wenzetu wa ustawi wa jamii, kwa sababu tunafanya nao kazi kwa pamoja sana kabisa. Kwa hiyo mimi niwatakie, nirudie tena, wafiwa wote poleni sana, niwatakie watu wanaosafiri Mungu awatangulie na msafiri kwa salama. Na kama tulivyoambiwa hapa na mtumishi wa Mungu, wenzetu wametangulia, na sisi tujiandae, kwa sababu hatujui na sisi siku yetu ni lini, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu aende na yeye ampokee na ampumzishe mahala pema.
Gloria namwita ndugu yetu kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu mno. Sijui hata nisemaje, lakini huko tulikotoka tumeacha msiba. Tumeacha msiba mkubwa kwa sababu alifahamika mpaka na watoto ambao sio watoto wa kumzaa yeye. Sana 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 sana. Alikuwa akifika mazingira ya shule ni mshauri mkuu. Sijui hata nielezaje uzuri wa ndugu yetu aliyetutangulia, lakini niseme tu tuna majonzi makubwa. Hivyo kama shule tumewafata watoto wetu at least waje watuone kama tuko pamoja katika hali zote, hali za furaha tulizokuwa nazo katika mazingira ya shule, lakini pia hali ya majonzi ambayo imetupata kuanzia jana hiyo mpaka leo. Sijui hata wanangu kama nitawaona tena, sijui. Nina mengi sana ya kuongea, nilitamani hata hao watoto niwaone, niwasihi wamtangulize Mungu mbele yao, lakini ndio sijawaona hata watoto. Na basi waone hata ishara ya maji ambayo tumeweka nembo ya shule yao, tumeweka na picha ya mama yao kama kumbukumbu. Tumeweka nembo, tumeweka picha ya mama yao kama kumbukumbu. Huko waendako wakumbuke kama Marys tuko nao kwa karibu sana. Tulitamani tushiriki mpaka udongo wa mwisho, lakini imeshindikana.
Ndugu zangu, mimi mzee wangu niseme tu kwamba Mungu akupe nguvu, Mungu akutangulie hapo unapoenda.
Dada huyu mara nyingi kila anapopita anatusalimia, anafurahia kukaa jinsi tulikuwa tunakaa na mtoto wake. Nini tumejifunza jamani? Kuna kitu kimoja nimejifunza hivi. Wale sisi tunaowaona kwamba wanatufaa sisi, naye Mungu anawataka. Nimegundua kwamba kule mbinguni Mungu hataki wakorofi, kwa sababu hakuandaa sehemu ya kuwaweka. Ndivyo navyoamini hivi.
Kwa jina anaitwa Revocatus Pilipili Zege, ni mwanajumuiya, tulikuwa mwanajumuiya pamoja na marehemu Glory. Kwa kweli tulishirikiana naye vizuri sana, na huu msiba ulivyotokea hakuna mwanajumuiya ambaye hakushtushwa, na mpaka sasa hivi hatujajua chanzo hasa cha kifo kimetokeaje, lakini kama ni mikono ya watu, basi serikali tunaiomba ichukue mkondo wake. Tushwa sana na msiba wa ghafla kama huo uliotokea kwa binti yetu Gloria. Rai yangu kwa serikali, kwa sababu hao wauaji wenyewe wanaishi katika jamii zetu, basi washirikiane na jamii ili waweze kuwabaini hao wanaofanya unyama wa namna hiyo.
Kwa majina naitwa Alphonse Seme Kidiga au Madodoso, mwanajumuiya wa jumuiya ya BAKITA iliyopo Ruanda ya 4, parokia ya Mwanjelwa hapa Mbeya. Kiukweli tumepatwa pigo kubwa sana kuondokewa na kipenzi chetu Gloria, hususan katika jumuiya hii ya BAKITA. Ukiangalia ndugu Gloria alikuwa ni chachu ya kiroho, alikuwa ni mtu wa hamasa ya kumrudia Mungu, alikuwa ni mtu mwenye shauri ambazo zimeacha misingi imara kwenye jumuiya yetu. Hakika nikikumbuka jinsi ambavyo amewalea hata watoto wake wamekuwa wakishiriki kipapa ule utoto mtakatifu, leo hii hatuko naye, tunaumia sana. Lakini tukija kiserikali, ni pigo la serikali pia, hususan katika wizara ya wazee, jinsia na watoto, ni pigo kubwa sana, kwa sababu amekuwa katika malezi ya watoto akisimamia na kuwaweka watoto katika maadili yaliyo mema.
Asante. Naitwa Leticia Ndamgoba. Mimi ni mke wa Deogratias Ndamgoba. Mahusiano yangu na Glory, Glory ni mwanangu, mimi ni mama yake mdogo, kwa sababu Ndamgoba Deogratias ni babake mdogo na Gloria Kibira. Kwa hiyo yeye tumeishi naye hapa, tunamfahamu Glory ni mtoto mzuri. Glory tumekuwa naye hapa akiwa mtoto mzuri, anakuja nyumbani, wanalala pamoja na watoto wake, wanaweza kakaa hata wiki. Kwa hiyo Glory ametuumiza sana sana. Kifo chake hatujaelewa imetokea nini, kwa nini imetokea mpaka akafa katika staili hii. Tunamwachia Mungu, Mungu ndiye anayejua, lakini kama kuna binadamu amehusika kwa ajili ya kifo cha Glory, tunaomba Mungu amuonyeshe, hatuonyeshe hata sisi, ili tujue kwa nini alimuua Glory na kwa nini amemuua katika staili hii.
Kwa majina anaitwa Evelyn Mwinuka. Mimi namfahamu Glory toka niko chuo kikuu cha Dar es Salaam na nilimfahamu kupitia kaka yake Gerard Kibira. So kwa hiyo nilikuwa namchukulia Glory kama mdogo wangu na kama pia ni rafiki. Kutokana na jinsi nilivyokuwa namfahamu pia Glory kwa sababu alikuwa ni mcheshi, naye alinizoea mimi kama dada yake. Ni muda mrefu sana sijaonana naye, lakini kama wiki moja tu hivi nilikuwa nimemkumbuka tu ghafla na nilimpigia simu kama tuweze kusalimiana na kama tuweze kuonana, na tukasalimiana tukacheka vizuri. Nikamwambia inawezekana nikaja kukusalimia Jumapili. Kweli tukafurahi, lakini Jumapili nikapata dharura na nikawa nimeshindwa tena kuonana naye, lakini tuliwasiliana tu kwenye message kwamba tutaonana wakati mwingine. Kwa hiyo msiba umenigusa sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nimepata mshtuko wa ghafla, sikusikia kama anaumwa, na last time tumewasiliana naye alikuwa anacheka vizuri, anaongea vizuri. Kiukweli Glory alikuwa ni mtoto mzuri sana. Nikiangalia hata kazi tu aliyokuwa anaifanya, alikuwa anafanya kazi ya wito, ni kazi ya huduma, ni kazi ya kimungu, alikuwa analea watoto. Kwa hiyo yani ni pigo kubwa sana kwangu, kwa familia, kwa jamii, kama ambavyo tumeona kanisani, alikuwa ni mtu mzuri sana.
Kwa Kwa majina naitwa Gerald Mwaulesi, ni katibu wa Chama cha Wataalamu wa Ustawi wa Jamii mkoa wa Mbeya. Sisi kama Chama cha Wataalamu wa Ustawi wa Jamii Tanzania tumesikitishwa na kuumizwa sana kwa kitendo ambacho kimetokea. Unajua, tunapinga ukatili na mauaji ambayo yanatokea ndani ya nchi yetu, lakini sasa hivi kimetufika hadi sisi wenyewe maafisa ustawi wa jamii, ambapo tumepotelewa na afisa mwenzetu ambaye ameuawa kikatili nyumbani kwake akiwa mahabusu ya watoto hapa Mbeya. Na kikubwa ambacho ninatoa rai yangu ni kwamba watu waache kujichukulia sheria mkononi. Alafu cha pili, tulikuwa tunaomba kusema kwamba katika jamii zetu, ofisi zetu za ustawi wa jamii ziko wazi kila sehemu, kila mkoa, kila wilaya, pamoja na sasa hivi katika vituo vyetu vyote vya afya tuna maafisa ustawi wa jamii ambapo wanaweza wakajaribu kuongea yale yanayowasibu na wakapunguza ule ukatili wa kuweza kuuana. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Wataalamu wa Ustawi wa Jamii tumesikitika sana kwa kupotelewa na mtaalamu mwenzetu ambaye alikuwa anasaidia marekebisho ya watoto katika mkoa wetu wa Mbeya. Wito wangu kwa serikali, tulikuwa tunaomba wasitumie polisi peke yao kuweza kutokomeza hizi mila na desturi za watu kuuana. Hebu watumie na wataalamu wa ustawi wa jamii. Unajua hadi watu wanafikia kuuana ni ile hali ya machungu yasiyoisha mioyoni mwao. Ndio maana tunaona kusema kwamba familia kwa familia wanauana, alafu tunaona kusema kwamba majirani wanauana. Watu wana mauchungu mengi sana moyoni mwao, lakini wakifika waweze kuajiri maafisa ustawi wa kutosha na masaikolojistii wa kutosha ambao watawasaidia na watawapa msaada wa kisaikolojia hii jamii nzima inayoweza kutoka.
Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Maana siku hizi imebadilishwa kidogo. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa niaba yake naomba nitoe pole kwanza, pole kwa familia kwa msiba huu mzito. Kwa hiyo tunawapa pole nyingi. Kwa kweli kifo hakijazoeleka tangu. Kwa hiyo tumepoteza mtumishi mwenzetu, afisa ustawi wa jamii mwandamizi. Kwa hiyo kwa niaba ya katibu mkuu tunatoa pole nyingi. Pili, tunatoa pole kwa waombolezaji wote mlioko hapa. Kwa namna ya pekee tunawashukuruni sana kwa kutukimbilia kuja kuomboleza nasi. Asanteni sana. Lingine ambalo naweza nikasema, mwajiri katibu mkuu amegharamia msiba huu kama mlivyoshuhudia kuanzia ulipotokea mpaka leo, na kwamba atausafirisha mpaka kwenda kuzika huko kwao Bukoba. Kwa hiyo gharama zote zimebebwa na mwajiri.
Katika tukio la tarehe 3 mwezi wa pili majira ya saa 5:45 usiku, afisa ustawi wa jamii mwandamizi Gloria Asimwe Kibira, huyu mwenye miaka 38, mkazi wa Block T jijini Mbeya, aliuawa kwa kunyongwa shingo ndani ya nyumba yake katika mahabusu ya watoto iliyopo maeneo ya Block T. Afisa ustawi wa jamii Gloria Kibra alifariki kwa kunyongwa. Tayari tumekamata watuhumiwa wanne, Catherine Chacha, Elia Mwakajinga, Joseph Chacha pamoja na Banda Mweupe Simkonde. Lakini pia upelelezi wa shauri hili bado unaendelea, na hata hivi muda mchache uliotoka tulitoka kwenye eneo la tukio pia tukiendelea na shughuli nyingine za kuendelea kuwasaka waliohusika kwenye mauaji hayo. Mahojiano mpaka sasa yanaendelea, lakini hapa tunamshikilia mume wake Joseph Kiguha, tunamshikilia mtu mmoja anaitwa Catherine Chacha, naye kwenye familia anajulikana, lakini pia tunamshikilia mtu mmoja ambaye alikuwa mlinzi pale kwenye lile eneo, kwa sababu pale mauaji yametokea pale pale, kuna mlinzi wa eneo lile anaitwa Banda Simkonde, na yeye ameshikiliwa. Lakini pia tunahisi pia mojawapo katika wale watu walioko pale, kuna vijana tumewakuta wako wengi, lakini hayo hatuwezi kuyajua kwa sasa, maana uchunguzi unaendelea. Kitakachotuambia ni nani kafanya ni mpaka baada ya kupata majibu ya cyber crime, kwa sababu tumechukua namba za simu za hao watu zikafanyia uchunguzi, lakini pia tumechukua DNA testing kutokana na tulichokikuta kwa marehemu Gloria na tulichokikuta kwa wale suspect ambao wanamzunguka pale. Nimetoka lile eneo nikaliangalia kwenye mazingira yale ya ustawi wa jamii alipokaa na walikokuwa wanakaa wale watu, lakini pia tutashauri eneo lile pia waimarishe ulinzi, Kwa sababu nimeona wale vijana wengine wameshafika miaka 17, 18 na 16, ni watu wazima pia. Wale maafisa ustawi wa jamii ni kina mama. Sasa wakuwepo na ulinzi, walinzi wawe ni watu ambao kidogo wana nguvu. Walinzi walioko pale naona ni wazee ambao hawezi kudhibiti pia hata wale kina mama. Nimekwenda pale na afisa wa magereza, lakini tumetoka pale tuna pia mpango wa kuja kuiona uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa kwa ajili ya kuweka jicho la ziada la tatu kuangalia mazingira ya eneo lile, sio salama. Tayari marehemu alikuwa anaishi na watoto watatu wa mwanaume fulani. Je, huyu mwanaume alikuwa anaridhika watoto watatu kukaa kwa huyo mama? Hakuwa anaridhika, si ndio? Sasa haya mengine ni ya kiupelelezi ambayo hatuwezi kuyatoa kila mahali mtu akaona. Kwa hiyo ni swala la kujiridhisha sasa kwenye masuala mengine ya simu na shahidi nyingine zinazokusanywa kujiridhisha.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.